Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unaweza ukazungumza chochote live moja kwa moja. Tuko na Ali Shaban Kamwe hapa, afisa habari wa Young Africans. Nyie ni vijana na tunataka tutengeneze kitu fulani cha tofauti. Hebu zungumza naye hapa kama utakuwa na chochote. Najua mnaenda katika kupeperusha bendera ya Tanzania weekend hii nyie wote wawili. Hebu ongea naye hapa kidogo myajenge.
Nitafurahi kama akitolewa kwenye michuano yao.
Utafurahi kama
Nikimwona rafiki yangu anateseka nasikia raha.
na hiyo ndio roho ya kichawi Mungu alokujalia. Ndugu yangu, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Bwana, mimi nafikiri mimi na wewe tumeiandaa Jumatatu ya masimango. Sijui itakuwa kwa nani, lakini Jumatatu ni siku ya masimango sha. Weekend hii kila mtu ambaye na msiba wake tutakutana Jumatatu. Mambo yasiwe mengi.
Kabisa kabisa.
Mambo yasiwe mengi.
Lakini sisi hatuna msiba, sisi tuna sherehe.
Na sherehe. Sawa sawa kaka, haina shida. Na mara ya mwisho tunakutana mimi na wewe ulikuwa umeloa kweli kweli.
Wapi hiyo?
Ile ya Raja.
Tulikutana kwenye baada ya mechi ya Raja shekhe. Au umesahau?
Mechi ya Raja. Sawa.
Ah. Bwana, asubuhi njema bwana, kila heri bwana ndugu yangu.
Mechi ya Vipers hatukukutana eh?
Hatukutana hiyo.
Okay. Leo umechagua pa kukutana na mimi.
Kaka, nimeona kwenye press umeona takwimu kaka.
Mbona umwambii kwamba
Mashuti 9. Jamani ndugu yangu umefikia hatua hiyo.
Watu hawaelewi.
kwanza wapinzani wenu wamewasili ama bado? Tuanzie hapo kabla ya kuja kutuambia maandalizi yenu yanaendaje.
Wapinzani wetu wamewasili alfajiri ya leo na wamewasili wakiwa na delegation kamili. Unajua watu ambao wamequalify ungetegemea labda waje unajua wadogo wadogo kidogo tu hivi, lakini wamekuja kamili mpaka rais wa timu naye ametia timu.
Waje kidogo kidogo.
Kilichonifurahisha baada ya kuwasili, mahojiano yalifanyika pale na waandishi wa habari. Kocha wa Monastir akauliza Benjamin Mkapa itajaa? Anauliza waandishi. Wakamwambia kwa tunavyoona moto wa Yanga, Benjamin Mkapa inaweza kajaa. Akasema itakuwa experience mpya kwangu na kwa wachezaji wangu kucheza kwenye huu uwanja ukiwa umejaa. Kwa maana yake hapa kuna ujumbe ambao mashabiki na wanachama Young Africans tumeupata. Hapa bwana, tayari roho imeanza kudunda. Sio kumfikiria Mayele. Tayari sisi nguvu yetu kama wachezaji wa 12 imeshaanza kuwaogopesha hapo bwana. Wanatoka kaskazini shekhe, wanatoka Tunisia.
Sio mkaingia ubaridi na mko nyumbani.
Sikilize, wanatoka Tunisia ambapo sisi tunaamini huko ndo kuna mashabiki kweli kweli. Lakini ile nguvu ambayo wameiona dhidi ya TP Mazembe, nguvu waliona dhidi ya Bamako, akasema hawa watu wakijaa hii itakuwa balaa. Kwa hiyo wamekuja hapa wameanza kupeleleza watajaa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, silaha yetu muhimu ya jukwani kama wachezaji wa 12 tayari impact yake imeshaanza kuonekana. Bwana wametua na wametuulizia. Sasa sisi tena tukawaonyeshe Benjamin Mkapa ikiwa full house na ikiwa na full shangwe. Wamekuja na tutamalizana nao.
Huko ndani maandalizi yanaendaje, na utuambie pengine hata hali za wachezaji na wale ambao wako kwenye hatihati ya kuwavaa Monastir.
Kwenye kambi kila kitu kinakwenda vizuri. Unajua habari mbaya kabisa ambayo shabiki wa soka hapendi kuisikia kwenye timu yake, hasa ukiwa unaelekea mchezo muhimu kama hivi, ni habari inayohusisha majeraha. Yaani umekaa timu yako kucheza mchezo tunasikia bwana fulani ameumia jana mazoezi. Sisi mpaka sasa hivi tunasema alhamdulillah, hatujapokea taarifa yoyote ya mchezaji yoyote katika wale ambao wako fit amepata majeruhi kwenye session zetu za mazoezi. Sana sana taarifa njema unaweza kuzipokea ni kuzidi kuimarika kwa wale wachezaji ambao walikuwa majeruhi. Kwa mfano Bernard Morrison, session yake ya utimamu wa mwili inakwenda vizuri na pengine hivi karibuni kati ya leo au kesho anaweza kujoin kwenye mazoezi pamoja ya ufundi sasa. Sababu unajua kuja cheza kwa muda wa miezi mitatu, wachambuzi hapo wanafahamu fitness level yako inakuwa imedrop.
Yeah. Inakuwa chini.
Kwa hauwezi kuingia moja kwa moja kwenye kikosi wakati wenzako fitness yao level iko juu. Kwa unaanza kujengwa kwanza, at least ukamatch ile level ya utimamu wa mwili wa wenzako, alafu ndio uanze mazoezi ya ufundi. Msheri Ameanza kutembea bila sasa magongo. Tupo na meneja hapa na naye taarifa anapata. Kwa hiyo tuna habari njema nyingi kwenye kambi yetu, lakini kubwa na nzuri zaidi, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha.
Injury.
Na jana niwaibie siri, meneja wa viwango Walter Harrison, maana ndio meneja pekee wa viwango nchi hii, katika taarifa yake aliyoleta tamuonyesha mtu mmoja pa msiri katika nyie, anasema wachezaji wako sharp.
Ambao unamjua wewe, huyu ni msiri.
Unajua kuna ile unaangalia mazoezi alafu mwenyewe unasema lo, watu wako fit wanaotaka mchezo. Unajua unafika tu uwanjani unaangalia hii timu vipi? Meneja anasema watu wako sharp na wanaonekana wako tayari wanaotaka mchezo.
Morali, kwa na maana kwamba morali yao kubwa sana.
Yaani level ya kujituma kwenye mazoezi. Unajua kuna wakati mazoezi ni kama mechi. Unaelewa? Shafika level hiyo watu wanaotaka mechi za jasho, jasho linavuja pale kweli kweli. Maana yake watu wao wako tayari. Sasa hiyo level ambayo tumefikia hiyo ni level ya kwenda kumchinja Mwarabu. Na lazima deni lilipwe ile shaka.
Lazima
Lilipwe. Unajua sisi tuna mambo matatu kwenye hii mechi. Kwanza nataka tufuzu twende hatua robo finali. Hilo ni muhimu, kwenda hatua robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. La pili, lazima tumalizane na bwana. Walitutia kamba mbili kule Tunisia. Lazima zilipwe hizi. Mashindano haya sisi mpaka tunafika kwao, tulifunga goli moja tu na Al Hilal Omdurman. Wao walifunga mbili, lazima tumalizane nao. Lakini la tatu, Monastir asijifanye na tabia za Raja. Asijifanye na tabia za Raja Casablanca.
Ndio.
Kama anataka amalize kundi hajafungwa. Dar es Salaam lazima pawe pamoto na iwe ni uwanja wake wa kwanza yeye kupoteza mchezo.
Mnaenda kumtibulia.
Kwa sisi Young Africans tunakwenda kuhakikisha huyu bwana rekodi yake inavunjika, analipa deni letu na timu inakwenda robo finali ya kombe la shirikisho la CAF.
Profesa Nasreddine Nabi, yeye amekuwa na lipi? Najua wewe unapata nafasi ya kuonana nao mazoezini, hata kukaa naye private. Yeye anasemaje kuhusiana na vita hii?
Profesa mpira bwana yuko fit kweli kweli na ameingia Instagram ujue hivi karibuni Profesa ameingia Instagram. Ndio alikaa kaa muda wote na nini na nini, anataka aone maoni wachambuzi kama hivi kina Mbangile na nini, afuatilie fuatilie.
Na Kiswahili anajifunza lakini Anajua sasa hivi Kiswahili.
Anajifunza, ana maneno yake. Anajua. Oh, ukae na Morrison Mayele muda wote usijue Kiswahili. Lazima utajua tu. Kwa mfano, wachezaji wake wengi asilimia kubwa si Waswahili. Kwa mfano, kuna siku nilipata bahati bwana, nikuchekeshe kidogo. Nilikuta mahojiano wanazungumza Dickson Job na Nabi. Tuko Tunisia hiyo. Tumekaa tunakula usiku, Nabi kaja pale. Sasa tunazungumza pale. Sasa Job anataka yeye kwenda kulala. Huyu bwana anamchelewesha. Kwa hiyo kilichotokea pale ilikuwa ni Kizungu, Kiswahili. Akizungumza Job anatia Kiswahili.
Kiswahili.
Anambia sisi tushaelewa hilo. Anauliza, anasemaje huyu? Sasa mchezaji wako bwana.
Ana mambo yake, ana sura yake fulani waga anaiwekaga kwamba
Huyu vipi huyu, sema nini huyu matatizo, sema nini huyu? Nikamwambia msikilize huyo, watu wanataka kwenda kulala.
Muda wa kulala huu.
Kwa bwana amekuja Instagram, profesa yupo sasa hivi anafuatilia maoni yenu vizuri kabisa. Profesa bwana, hii ni timu ya mjini kwake, hii Monastir ni timu ya kwao kabisa hii. Na hata wametua, rais wa Monastir amesema tunakuja kucheza na Yanga, lakini tuna heshima kubwa kwa Profesa Nabi. Ni kocha ambaye wanamheshimu sana kwa sababu anatoa kwenye ule mji wa pale. Hii ni mechi muhimu kwake yeye Profesa Nabi kwenye karia yake na Yanga Africa.
Yes.
Maana CV yake na Yanga haitakiwi tu kuishia kwenye unbeaten, kuishia kwenye kuwafunga makolo, inatakiwa CV yake iende kwenye michuano pia ya kimataifa kufika mbali. Yaani ukiondoka Yanga unaondoka na legacy kubwa. Kwa bwana Profesa, sasa swali vipi na swali halijibiwa?
mimi nina swali dogo hapo.
Bado ngoja subiri amalize.
Alijaisha bado? Endelea, endelea.
Subiri.
Maliza.
Profesa, hii ni mechi muhimu kwenye karia yake na Young Africans. Kwa hiyo focus yake, unajua watu wakifuatilia sasa hivi wachezaji wa Young Africans wengi hawajafanya interview kuelekea hii mechi. Kama mmeangalia hawajaonekana. Profesa anasema mtu waache concentration ibakie kwenye dakika 90.
Zaidi ya yale mazungumzo ambayo mnapigia simu labda mkiwa kwenye
Lakini hivi sijui waandishi
Hata Lwatani naye saizi hajatengeneza content.
tumeacha concentration ibakie 100% kufikia dakika 90.